Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na ushauri wa dada wa taifa, ushauri wa Mange Kimambi. Ushauri huu ni kwa mastaa wote. Ushauri huu ni kwa mwanafamilia yoyote ambaye anapaka lipstiki kwa mtindo huu. Lakini jambo ambalo limeibua maswali mengi ni baada tu ya dada wa taifa kutumia picha ya Zuchu kama mfano kwenye ushauri wake huu. Ametumia picha hii ya Zuchu kama mfano, jambo ambalo limeibua maswali mengi na kujiuliza ni kwa nini wakati mastaa wengi sana wanapaka lipstiki kama Zuchu, kwa nini iwe Zuchu? Lakini mimi na wewe hatufahamu ni kwa nini Mange Kimambi ameweza kutumia picha ya Zuchu kwenye ushauri huu mzito, kwenye ushauri huu wa kujifunza. Kina Hamisa Mobetto na wao huwa naona wanapaka lipstiki kama ilivyo Zuchu. Kwa nini asingetumia picha hata ya Hamisa Mobetto au picha ya star mwingine ambaye huwa anapaka lipstiki kama Zuchu? Wadau mbalimbali wamekuja akajiuliza maswali mengi, lakini nafikiria majibu ya maswali yao yote yatakuwa kwenye ujumbe huu. Nadhani dada atakuwa amefafanua kuhusiana kwa nini ametumia picha ya Zuchu na sio picha ya star mwingine. Dada wa taifa yeye alikuja akaanza kwa kusema kwamba ushauri wa kujifunza kutoka kwa mdau. Kuna mdau ambaye ameweza kumsogezea ushauri huu, ushauri wa kujifunza kutoka kwa mdau. Hey, dada Mange, naomba kama itakupendeza na kama utaona ni sahihi uposti haya maoni yangu ili na wengine wajifunze. Maoni ya shabiki huyu, maoni ya mdau huyu kuhusiana na mtindo huu wa kupaka lipstick. Mastaa wengi na watu mbalimbali huwa nawaona sana wamepaka lipstick kwa mtindo huu. Sasa kuna ushauri wao hapa kutoka kwa mdau au tuseme ni shabiki huyu wa Mange Kimambi, familia hii ya Mange Kimambi. Lakini akasema kwamba kupaka lipstiki juu ya mdomo, kupaka lipstiki juu ya mdomo inakusudiwa watu wenye midomo kuongeza sauti ya midomo yao. Watu wenye midomo minene kwa kutumia mbinu ya kujipodoa wamekosea sana. Yaani kama wewe una mdomo mnene, Yaani lips yako ni nene au una mdomo mnene sio mwembamba, ukipaka kwa mtindo huo umekosea kinoma, unakuwa umekosea, yani umekosea sana. Mdau huyo alianza kwa kusema hivyo, lakini akaendelea kwa kusema kwamba na wanatia kinyaa. Naona wabongo wengi wanaiga wazungu kama kina Kim, Jennifer Lopez, Beyonce na wengine. Wao wanafanya hivyo cause wana lipsi nyembamba. Wao wanafanya hivyo. Ukikuta mtu amepaka lipsi mpaka juu kama alivyofanya Zuchu, basi kwa wenzetu kule, basi ukimtazama yule mtu anakuwa na lipsi nyembamba, yani anakuwa na mdomo mwembamba, sio mnene. Lakini asante dada wa taifa, nimeona nitoe dukuduku langu. Picha ya Zuchu katumia kama kutolea mfano. Kumbe na mdau huyu ambaye alikuwa anakuja kuwashauri kuhusiana na mtindo huu wa kupaka lipsi, basi na yeye aliweza kutumia picha hiyo ya Zuchu. Sio tu matakwa ya Mange Kimambi au matakwa ya dada wa taifa kwamba ameona yeye, amependelea yeye aweze kutumia picha hii ya Zuchu. Naambiwa watu wenye midomo minene kama ilivyokuwa Zuchu hapo, ukitazama na mdomo mnene hakupaswa, anakosea sana na inatia kinyaa ukimtazama. Ni kweli? Mimi sifahamu. Na wewe andika maoni yako hapo chini. Je, ushauri huu wa dada wa taifa unaweza kuwa ni jambo la kujifunza au la hasha? Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali wanazungumza nini kwenye viwanja vya komenti. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umetumia picha ya Zuchu maana Zuchu ndo mwenye kunongesha huku kwako. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni kweli watu wakiona jambo kalifanya Kim au Beyonce hawaangalii kuwa atakuwa ni mtu gani, haangalii yeye amefanya kwa sababu gani, ila kwa sababu amefanya yeye basi atamuiga. Mwenyezi Mungu kila mtu amemuumba kwa maumbile yake, usipende kuiga bila kuchunguza kwa nini huyu kafanya hivi.
Lipstiki inakuwa kama kituko kweli. Kuna vitu vya kujiangalia, kuviangalia kuvifanya kabla hujavifanya, na sio kila unaloliona wewe twende tu. Kuna vitu inabidi uvichunguze kabla hujakifanya, sio kila unachokiona mbele yako basi twende. Lakini wasanii wetu hawaelewi maana yake jamani. Mwenyewe anapaka tu ili twende kazi. Unaambiwa wasanii na watu mbalimbali hawaelewi nini maana ya lips hizo. Naambiwa nini maana ya lips hizo? Mtu anapaka tu ili twende kazi. Lakini kuna ushauri wenu hapa, wanapaka kwa sababu wao wana lips nyembamba, kwa hiyo akipaka vile anakuwa kama vile anaongeza ili zionekane kama kubwa. Sasa sisi tuna lips kubwa, lakini tunapaka tuongeze ili ziendelee kuonekana kubwa zaidi. Hebu andika maoni yako hapo chini. Je, ushauri huo umeupokeaje kutoka kwa dada ya taifa na shabiki yake kutoka kwa familia hii ya Mange wa Kimambi?